Niliondoka bila kuaga, machozi moyoni yananizidi.
Nimekuja mjini kutafuta maisha, lakini toka nifike mjini sijapata kazi. Nimezunguka hadi nimefika hapa, sijui hata nianzie wapi.
Usiku nalia kimya kimya, nauliza mbona mimi, lakini
Ananizidi nini kama kila kitu mimi ninacho? Sura ninayo ya kupiga picha baba.
Kusamehe haimaanishi kuruhusu ujinga uendelee.
Kwanza mwanamke wako ni mtoto mdogo, mapenzi yenyewe bado hajui.
Natafuta maisha kwenye dunia isiyo na huruma. Natafuta maisha hata kama nitaumia, nikianguka nitasimama, machozi hayataniua. Natafuta maisha na siku moja nitashinda. Barabara hazinijui, watu hawajali jina langu, lakini moyo wangu nami.
Niliondoka kijijini bila ahadi, bila mtu wa kuniaga, nikaja mjini kutafuta maisha.
Niliondoka bila kuaga.
Ondoka, tumekuchoka, hatuwezi kukubeba tena.
Ni kweli aondoke tu.
Sisi ni ndugu zako, isitoshe wazazi wako wameshakufa, na ukiendelea kukaa hapa kijijini tutakuchoma moto.
Haiwezekani endelee kubaki hapa, aondoke. Toka. Aende kweli kweli. Toka. Aende kweli kweli, aende.
Toka! Toka!
Natafuta mwanga wa kuishi, usiku nalia kimya kimya, nauliza mbona mimi, lakini sauti ndani yangu inasema usikate tamaa. Natafuta maisha kwenye dunia isiyo na huruma. Natafuta maisha hata kama nitaumia, nikianguka nitasimama, machozi hayataniua. Natafuta maisha na siku moja nitashinda.
Karibu dada.
Asante kaka. Samahani kaka, nilikuwa naomba msaada hata wa chakula tu.
Shit. Wewe funga mdomo wako. Yaani kila siku mmekuwa watu kunitia mikosi tu. Ofisi yenyewe ndogo kama hii, ukizingatia mimi mwenyewe nimeajiliwa. Nyinyi watu wa shida shida tu, kila siku mnakuja hapa nyinyi mnatoa shida shida tu, kuja kunililia shida tu. Sina maisha maana, sieleweki. Umetoka wapi wewe? Yaani mnaona hii sehemu hii ndio kuja kuombea misaada. Mmesikia hii shirika la msaada? Mimi nagawa misaada hapa. Wewe umetumwa nini wewe?
Niliondoka bila kuaga, machozi moyoni yananizidi.
Hebu tembea.
Sio hivyo kaka, sina pa kwenda. Unaposema niondoke, nitaenda wapi sasa? Kuwa na roho ya huruma kaka.
Wewe sikiliza. Usiniletee machozi machozi yako hapo, kazidi kuendelea kunitia nuksi na mikosi katika biashara yangu. Sikiliza. Kama una pa kwenda, rudi huko huko ulipotoka. Hebu tembea. Potea bwana wewe, wewe vipi wewe?
Niliondoka bila kuaga, machozi moyoni yananizidi. Mji mkubwa hauna huruma, kila kona ni baridi ya dunia. Ndugu walinifungia mlango, wakasema sina nafasi. Natembea gizani peke yangu, natafuta mwanga wa kuishi.
Unajua ndugu yangu, najaribu kutafakari kwa kina sana, na najaribu kuwaza labda katika moja na mbili ni kosa lipi ambalo limesababisha mke wangu hawezi kuondoka.
Lakini mpaka dakika hii hapa nimeshafanya uchunguzi wangu wa kutosha. Nimeshakagua simu yangu, nimeshakagua baadhi ya vitu humu ndani, lakini sijaona chanzo wala sababu ya aina yoyote ambayo mimi nimeifanya ya kufanya mpaka yeye aondoke hapa nyumbani. Kiukweli amekuwa na mambo ya kitoto sana, mpaka nashindwa kuelewa hii imekaa vipi kwa upande wake. Na ukiangalia mimi sio mtu wa wanawake kabisa, kusema kwamba labda anaweza akakuta message labda kwenye simu yangu, labda akakuta wanawake wamenitumia, au labda nina wanawake nje, labda tuseme amekutana nao amemwambia kwamba mimi na date nao. Hapana. Sasa nashindwa kuelewa hiki kitu kimekaa vipi kwa upande wake.
Tumeambiwa lakini tuishi nao kwa akili. Yaani ameondoka bila sababu ya aina yoyote. Hii inawezekanaje? Shemeji ninayemjua mimi ni shemeji ambaye, yaani ni mtu ambaye hana tabia mbaya, respect imesimama vizuri. Sasa nashindwa kuelewa hapo unaponiambia kwamba ameondoka bila sababu ya aina yoyote. Sidhani kama kinawezekana kitu kama hicho.
Mimi sina kosa lolote, na kwa hilo nakuhakikishia kwa 100% kabisa sina kosa lolote. Lakini mimi na imani kubwa kwamba huko aliko na imani atakuwa anajutia kwa kitu ambacho amekifanya. Lakini pia kama mimi nina kosa lolote, basi nakuhakikishia sidhani kama anaweza karudi tena hapa nyumbani. Lakini kama sina kosa lolote, basi mimi nipo hapa nyumbani na imani kubwa atarudi. Na kingine pia naweza nikasema kwamba naweza nikawa mimi sio sababu, sababu akawa ni mtu mwingine kabisa, kwa sababu yule pale ni mwanamke. Wanaume sisi tuna uwezo wa kumshawishi mwanamke kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo unaweza kukuta ameshawishiwa kaingia kwenye himaya nyingine. Kwa hiyo sisi tukawa tunajadili hapa kwamba mwenye makosa labda ni mimi au yeye, kumbe mwenye makosa akawa ni mtu mwingine kabisa, au sababu ikawa ni mtu mwingine kabisa ambaye mimi na yeye hatuijui.
Sawa, mimi sina budi kuamini hicho ulichokiongea kwamba hauna makosa, na ningekuwa ni mimi nisingeruhusu aondoke, kwa sababu shemeji ni mtu mzuri sana. Unajua ni kalembo kale kabinti, sikubali kukaacha tu hivi hivi.
Mama, baba, kama mngekuwa hai mwaneno nisingekuwa omba omba kama hivi, wala nisingezalilika kiasi hiki. Hivi ni kwa nini ndugu wamekuwa na roho mbaya kiasi hiki? Ila mimi naamini Mwenyezi Mungu yupo tu atanilipia.
Niliondoka bila kuaga, machozi moyoni yananizidi. Mji mkubwa hauna huruma, kila kona ni baridi ya dunia. Ndugu walinifungia mlango, wakasema sina nafasi. Natembea gizani peke yangu, natafuta mwanga wa kuishi. Usiku nalia kimya kimya, nauliza mbona mimi, lakini sauti ndani yangu inasema usikate tamaa. Natafuta maisha kwenye dunia isiyo na huruma. Natafuta maisha hata kama nitaumia.
Tafuta maisha na siku moja nitashinda. Barabara hazinijui, watu hawajali jina langu, lakini moyo wangu naamini kesho yangu bado ipo. Kuna mkono wa huruma ulininyanyua nilipoanguka.
Dada, habari? Dada, uso wako umetawaliwa sana na huzuni, lakini pia macho yako yanadhihirisha kila kitu kwamba hauko sawa. Una shida gani? Unaonekana umechoka sana.
Niko sawa. Mi niko sawa, usijali.
Niliondoka bila kuaga, machozi moyoni yananizidi. Mji mkubwa,
Lakini mtu akiwa sawa hakai hivyo. Mtu ambaye yuko sawa anakuwa na hali nzuri tofauti na jinsi ulivyo.
mji mkubwa hauna huruma.
Unaposema uko sawa wakati sura yako, macho yako yanadhihirisha kila kitu, unakuwa unanichanganya kidogo. Hebu jaribu kufunguka uniambie, una shida gani? Sisi ni wanadamu, tumeumbwa kwa ajili ya kusaidiana.
Kila kona ni baridi ya dunia. Ndugu walinifungia mlango, wakasema sina nafasi.
Sina wazazi, nina ndugu lakini wamenitenga.
Nafasi. Natembea gizani peke yangu, natafuta mwanga wa kuishi.
Nimekuja mjini kutafuta maisha, lakini toka nifike mjini sijapata kazi. Nimezunguka hadi nimefika hapa, sijui hata nianzie wapi.
Usiku nalia kimya kimya, nauliza mbona mimi, lakini sauti ndani yangu inasema usikate tamaa.
Dunia haina haki ya moja kwa moja, lakini bado kuna utu. Ukitaka kupata haki ya moja kwa moja, lazima ukubali kuumia.
Nalia kimya kimya, nauliza mbona mimi, lakini sauti
Huna haja ya kuendelea kulia. Futa machozi yako. Niko tayari kukusaidia.
Lakini sauti ndani yangu inasema usikate tamaa. Natafuta maisha kwenye dunia isiyo na huruma. Natafuta maisha hata kama nitaumia, nikianguka nitasimama, machozi hayataniua. Natafuta maisha na siku moja nitashinda. Barabara hazinijui, watu hawajali jina langu, lakini moyo wangu naamini kesho yangu bado ipo. Kuna mkono wa huruma.
Peke yako?
Ndiyo, sina mke, naishi mwenyewe na nilichagua upweke baada ya kuumizwa. Kwa hiyo nikaona sio mbaya nikiishi peke yangu.
Niliondoka bila kuaga, machozi moyoni yananizidi.
Na Mungu anasaidia, maisha yanaendelea.
Mji mkubwa hauna huruma, kila kona ni baridi ya dunia. Ndugu walinifungia mlango, wakasema sina nafasi.
Lakini pia utaendelea kukaa hapa, na wakati uko hapa tunaendelea kuhangaika mtaani uweze kupata kazi ya kufanya ili baadaye upate kukidhi mahitaji yako wewe mwenyewe. Nitakusaidia pia, hata mimi nitakapokuwa nazunguka huko mtaani nitajaribu kukutafutia kazi. Kwa hiyo wakati mimi natafuta kazi na wewe unatafuta kazi, ukibahatika kupata ukiwa wa kwanza, hiyo hiyo unaenda nayo. Lakini pia nikiwahi mimi, hiyo hiyo nitakayoipata ndo nitakayoifanya. By the way, mimi natoka, maana hata tulivyokutana kule nilikuwa na safari zangu, kwa hiyo acha nifike nilikokuwa naenda, alafu mambo mengine yataendelea. Kuwa na amani, yani feel at home.
Lakini samahani kama nitakukwaza. Hivi ni kwa nini unanisaidia mimi? Eti
Unajua kuna msemo huo unasema kwamba ukimsaidia ambaye hajiwezi, basi mnaweza mkapigwa wote, kwa sababu kunakuwa kuna uwezekano mkubwa sana wa kufeli nyinyi wote. Laban, hivi unawezaje kumchukua mtu ambaye hajiwezi, ambaye humfahamu, unamuokota huko alikotoka, unakuja unamuweka ndani kwako?
Raji, una mambo ya ajabu kweli. Mimi nimemsaidia yule binti kwa sababu moja. Moyo wangu ulikuwa unanishawishi niweze kumsaidia, na sioni kama kuna ubaya wa aina yoyote kumsaidia, kwa sababu moyo wangu ulikuwa unanishawishi msaidie huyu mtu, ana shida. Ni mara ngapi tunamkosea Mwenyezi Mungu bila kujua? Kwa hiyo kutenda wema mara moja moja sio mbaya, sioni kama kuna ubaya wa aina yoyote mimi kumsaidia yule binti.
Kwa sasa hivi unaweza usione ubaya wowote ule, wala usione kitu chochote kile ambacho ni cha muhimu mbele yako. Kumbuka hali zetu bado ni hafifu sana, hali zetu sisi bado ni za chini. Sisi wenyewe bado hatujiwezi, kuna mambo mengine hata kujisaidia sisi wenyewe tunashindwa. Unamchukua mtu mwingine unaenda kumsaidia, alafu unasema sio kwa ubaya. Nikwambie kitu kimoja, kama kuna kitu chochote ambacho kitakuja kumpata yule binti, basi tambua katika moja na mbili wewe ndo utahusika na utabeba huo mzigo wa kila kitu, kwa sababu umemsaidia mtu ambaye haumfahamu, hujui anakotoka, huwajui wazazi wake, huwajui ndugu zake, hujui kitu chochote ambacho kinahusiana na yeye. Je, umemsaidia kwa wema tu, vipi kama akiugua akakufia mle ndani, itakuwaje kwa upande wako wewe?
Ni point nzuri umezungumza hapo na ni kitu kikubwa kabisa chenye maana. Lakini mimi sioni kama kinawezekana kutokea, kwa sababu kama mtu hajafa hajaugua siku za nyuma hizi zote, itakuwaje siku mbili tu ambazo nimemsaidia kwamba awe hapo kwangu niwe naendelea kumtafutia kazi? Akipata kazi naamini atapata maisha yake, ataanza kujitegemea. Siku hizi mbili tu ndio ije kutokea. Mi naamini nitamfanyia mpango, atapata kazi na kila kitu kitaenda vizuri.
Hatokufa wala kuumwa. Tuachane na hayo bwana. Lini unamfuata mke wako? Maana ni siku zinazidi kukatika toka ameondoka.
Ni kweli. Hata mimi huwa nawazaga kumrudisha sana wife, kwa sababu hata hivyo nimemmiss. Lakini nawezaje kumrudisha mtu ambaye ameondoka yeye mwenyewe bila sababu ya aina yoyote? Na nilijaribu sana kuongea naye kabla ya kuondoka, lakini hakuweza kuniambia kitu chochote kile ambacho kimemfanya yeye aondoke. Kwa hiyo nawaza ni jinsi gani ya kwenda kumfuata ama kumchukua, hali ya kuwa ni mtu aliondoka kwa sababu zake yeye mwenyewe.
Mimi nachoamini kama kweli aliondoka bila sababu, kwamba wewe labda kuwa na kosa lolote ulilolifanya, basi atakuwa anajutia sana kwa maamuzi yake aliyoyafanya yeye. Kwa hiyo ni mtu ambaye anawaza ni vipi ataweza kuanza kuja kwako, kwa sababu anajua kabisa aliondoka bila sababu ya msingi. Kwa hata kama ni wewe, yani lazima ufikirie mara mbili, nawezaje kurudi kwa yule mtu, angalia kuwa tayari nimekosea. Kwa hiyo pale alipo yeye hawezi kurudi, lazima wewe umfuate, kwa sababu unachotakiwa kuangalia ni moyo wako kwa sasa hivi unasemaje. Ni mara ngapi unakuja kunilalamikia, oh, mke wangu nimemisi, hata ajiongezi kurudi, hakuniambia kosa hata moja, niliongea naye sijui nani. Ni mara nyingi unaniambia hivyo. Sasa wajibu wako sasa hivi wewe mfuate yule, ni mwanamke, hawezi kuja tu hivi hivi, si unanielewa? Mfuate muendeleze maisha bwana. Hata mimi nimemisi pia. Unajua ule ucheshi ucheshi nini? Mimi nakushauri tu mtafute muendeleze maisha yenu. Yaani yeye kula hawezi kujiongeza akasema nije, kwa sababu anajua alikosea kuondoka bila sababu ya msingi.
Okay, nitajaribu kulifanyia kazi hilo.
Sio utajaribu kufanya hivyo. Nachotaka hapo uniambie kwamba mimi bwana, leo tunapotoka hapa mimi naenda kumchukua.
Natafuta maisha kwenye dunia isiyo na huruma. Natafuta maisha hata kama nitaumia, nikianguka nitasimama, machozi hayataniua.
Ninakusaidia kwa sababu mwanzo hakuna aliyenisaidia. Nililala njaa, nililia peke yangu, hata wakunifuta machozi ya kuonekana. Lakini Mwenyezi Mungu hakunitupa, alisimama na mimi mpaka unaponiona hapa. Kwa hiyo cha msingi unachokuja kugundua ni kwamba kutokukata tamaa kunasaidia. Mwenyezi Mungu anakusaidia pale ambapo hata wewe unaamua kujisaidia. Kama una kumbukumbu vizuri, nilivyokukuta kule umekaa, nilikwambia kwamba wanadamu inabidi kusaidiana kwa sababu hatujui kesho yetu. Hivyo hivyo hata mimi kesho yangu siijui. Kwa hiyo ni vyema kutenda wema.
Vipi kama watu watasema vibaya juu ya hili, wewe kunisaidia mimi?
Siku zote midomo ya watu haiwezi kulala njaa. Kuongea lazima wataongea tu, na kama endapo watazungumza juu ya hili, mimi sitowasikiliza. Najali moyo wangu kuliko kila kitu. Moyo wangu unaniambia nimefanya vizuri kukusaidia, hivyo sijutii kukusaidia, na siwezi nikamsikiliza mtu yoyote yule. Kama nilivyokuambia, mpaka utakapojiweza ndipo utakapotoka hapa.
Natafuta mwanga wa kuishi, usiku nalia kimya kimya, nauliza mbona mimi, lakini sauti ndani yangu inasema usikate tamaa. Natafuta maisha Maisha na siku moja nitashinda.
Karibu kaka, nikuhudumia samaki 2000 hapa 3000 hapo dagaa fungu 1000. Karibu, nikufungie nini?
Asante dadangu. Si unanikumbuka?
Ndio naukumbuka, nikufungie samaki, dagaa. Nikufungie nini?
Najua hapo nyuma nilikutendea ubaya, lakini tambua mimi ni binadamu, nimeumbiwa kukosea, nakosea. Ndio maana leo niko hapa kukutaka radhi. Naomba tusahau yote yaliyopita.
Samahani kaka, nilikuwa naomba msaada hata wa chakula tu.
Shit. Wewe funga mdomo wako. Yaani kila siku mmekuwa watu kunitia mikosi tu. Ofisi yenyewe ndogo kama hii, ukizingatia mimi mwenyewe nimeajiriwa. Nyinyi watu wa shida shida tu, kila siku mnakuja hapa nyinyi mnatoa shida shida tu, kuja kunililia shida tu. Sina maisha maana, sieleweki. Umetoka wapi wewe?
Wala usijali kakaangu, mimi nishasahau.
Asante sana kama umenisamehe. Lakini dadangu, sasa hivi napitia kipindi kigumu sana cha maisha. Nina takriban wiki mbili nyuma zilizopita nimefukuzwa kazi. Na maisha magumu. Nilikuwa naomba unisaidie shilingi 1000 tu, nikanunua hata ugali. Na kama hutojali, nilikuwa naomba unifungie hata dagaa ya mchele kidogo tu nikatafunie na huo ugali.
Kaka, mimi siwezi kukusaidia. Kumbuka hata mimi hapa ni majiliwa. Labda cha kukusaidia, nitakusaidia tu buku.
Asante sana.
Ingia. Oh, karibu sana pia. Kazi imeendaje leo?
Kazi imeenda vizuri. Hakukuwa na pressure kabisa.
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Uso wako unaonyesha umechoka sana, lakini kingine unaonekana una mawazo. Shida itakuwa ni nini kama kazini kila kitu kimeenda vizuri?
Labani, nikuulize kitu?
Wewe niulize tu, kwa sababu unajua mimi ndio mwenyeji wako katika huu mtaa. Kwa hiyo unapokuwa na shida yoyote, wa kuniuliza ni mimi kabla ya mtu mwingine. Wewe niulize tu.
Kama mtu amekutendea ubaya, ubaya wa kuvunja moyo au wa kukudhalilisha, alafu baadaye akaingia kwenye anga zako, huyo mtu unamfanyaje?
Swali lako ni zito kidogo, Lakini mtu anapokutendea ubaya na akaingia katika 18 zako, usikimbilie kumlipa ubaya. Maisha sio mashindano kwamba labda mnashindana ni nani atakayemuumiza zaidi mwenzie. Lakini pia kusamehe haimaanishi kuruhusu ujinga uendelee.
Kwa hiyo unamfukuza au unamkaribisha?
Namkaribisha, lakini kwa mipaka, kwa sababu kuna tofauti kati ya moyo mbaya na moyo mzembe. Mtu akikuumiza unamsamehe ili roho yako ipone, sio kwa sababu amestahili kusamehewa, bali ni kwa sababu wewe ustahili kuishi na chuki katika moyo wako.
Na kama ubaya wake ulikuwa wa makusudi, yaani alikuwa na uwezo wa kutenda wema kabisa, nisema ni dharau zake tu ndo zilifanya kawa hivyo.
Basi unajifunza, kwa sababu maisha yanatufundisha kupitia maumivu. Na unaporuhusu mtu aliyekuumiza kurudi tena kuwa karibu yako, wewe ndo unayekuwa unajiumiza. Kwa hiyo msamehe kulingana na tabia yake mpya, sio ya zamani.
Laban, wewe unaonekana una nguvu sana moyoni mwako.
Hapana, hata mimi nimeumia pia, lakini nimechagua kutoyaruhusu maumivu yawe tabia yangu.
Sasa niambie, kwa mtu aliyokutendea wema, kwa mtu aliyekushika mkono wakati umeanguka.
Kwa mtu aliyekutendea wema unamlipa kwa heshima tu. Wema haulipwi kwa pesa tu, unalipwa kwa uaminifu, ulinzi. Yaani mtu aliyekutendea wema ni kama kivuli kwenye jua kali. Kuwa makini sana usije ukakanyaga kivuli chako wewe mwenyewe.
Na kama dunia ikikulazimisha uchague kati ya mtu aliyokutendea wema na mafanikio yako, je?
Mafanikio yasiyo na shukurani ni laana. Unapofika juu kwa kuwakanyaga waliokushika mkono, basi utabaki kuwa juu peke yako. Mimi naamini heshima ni mtaji kuliko pesa. Kwa hiyo heshima lazima ifuate mkondo.
Unajua, leo nilipokuwa kazini nimekutana na mtu ambaye aliwahi kunizalilisha kipindi sina kitu.
Kwa hiyo ulihisi nini?
Nilihisi hasira kidogo, alafu pia nikahisi kama vile namzidi, nikamsaidia.
Hiyo ni kawaida, lakini unachotakiwa kukumbuka ni kwamba ukuaji wako wa maendeleo inabidi uwe wa kimya. Usijibu kwa kiburi wala dharau. Jibu kwa mafanikio, kwa sababu maisha huwa yana njia ya kurudisha kila kitu.
Laban, wewe ni wa tofauti.
Tofauti ipi hiyo?
Unaumizwa, lakini haulipi kwa maumivu. Unatenda wema bila kusubiri shukrani.
Pia maisha yana kasi sana. Wapo watu wengi watakuja kwa ajili ya kukuumiza, lakini wengine watakuja kwa ajili ya kukujenga. Lakini usiruhusu ubaya wa mtu mmoja ubadilishe utu wako. Na kingine, usisahau kumheshimu mtu aliyekuwa upande wako wakati hauna kitu.
Sawa, nimekuelewa.
Kesho ni siku mpya, kwa hiyo itapendeza kama tukikutana nayo kila mmoja wetu akiwa hana chuki katika moyo wake. Namaanisha kama kuna mtu amekukwaza kazini, kama kuna chochote ambacho nimekifanya kimekukwaza, tusameane.
Natafuta maisha kwenye dunia isiyo na huruma. Natafuta maisha hata kama nita
Wewe mbona unaingia kama umefukuzwa? Kuna nini?
Laban, Laban, siamini macho yangu.
Ongea, umeona nini?
Yule mwanaume alionizalilisha mbele za watu kwa kunifukia
Yule uliyeniambia?
ndiye huyo huyo anaishi hapa, ni jirani yetu.
Unamaanisha nini? Hapa
Ndiyo, chumba hicho cha pili. Nimemwona akitoka ndani.
chumba cha pili.
Ndiyo, ndio hicho hicho.
Sawa, lakini huna haja ya kuendelea kuwa na presha wala kuogopa. Hili ni jambo la kawaida tu. Hii ni dunia ndogo sana. Kwa hiyo rejea katika maneno ambayo nilikwambia jana usiku, nitakusaidia. Sawa.
Lakini moyo wangu naamini kesho yangu bado ipo. Kuna mkono wa huruma ulininyanyua.
Wife, mbona kimya tena?
Nipo.
Hiyo ni pua yako tu ndio inanifanya kuwa na hofu na wasiwasi zaidi.
Ulijua nimeondoka bila sababu,
Ndiyo, ndio maana sikuweza kukaa peke yangu hapa, nikaamua kukufuata.
lakini umechelewa. Nilijiona kama sina thamani kwako.
Mary, kama hauna thamani basi ningekaa kimya, nisingesumbuka kukufuata nyumbani kwenu, lakini nimekufuata mpaka nyumbani. Na hii yote sio kwa sababu ya makosa yetu tu, kumaanisha kwamba mimi nimekosea ama wewe umekosea. Hii ni kwa sababu nakupenda na nina upendo wa dhati kutoka moyoni juu yako. Nakupenda sana na siwezi kuishi bila wewe, wala siwezi kulala bila wewe.
Lakini wewe ni mjanja sana wa maneno.
Hapana, mimi ni mwanaume anayempenda mke wake. Ni kweli umeondoka nyumbani bila sababu, lakini mapenzi hayapimwi kwa nani aliyekuwa sahihi. Mapenzi yanapimwa kwa nani anayejali zaidi.
Nilikuwa nasubiri unizuie mapema.
Wewe ni wa muhimu sana, mpaka nikichelewa kidogo tu naona kama nimekusahau. Lakini ukweli ni kwamba sijawahi kukuacha moyoni kwangu, upo daima.
Basi mimi nakupenda sana mwanangu kipenzi.
Sawa malkia wangu. Kikweli una mdomo mzuri sana.
Usinitanie bwana.
Sikutanii. Wewe ndiye amani yangu. Yaani ukinuna tu hata nyumba inanyamaza. Ukimya unaboa.
Kikweli unanijua sana.
Ndiyo nakujua. Of course. Wewe ni mrembo sana. I love you.
Okay, asante. Nashukuru sana kwa kunipa thamani.
Lazima nikupe thamani kwa sababu wewe ni mwanamke wangu. Nakupenda sana.
Baba, siku ile maneno yako ya mwisho yalinikaa moyoni. Ulisema, wema ni fadhila, nisitende wema kwa kutegemea malipo, nitende wema kwa moyo safi kwa kila nitakayemwona yupo katika shida. Nilikuwa na hasira, nilihisi labda unanikimbia, lakini sasa naelewa. Wema si matendo tu, si zawadi, si kitu cha kurudishiwa. Ni moyo, ni fadhila, ni utu. Wema hauna masharti, hauna shukurani, hauna matokeo yaliyopangwa. Ni fadhila, ni moyo, na moyo huu sasa unanikumbusha wewe baba.
Mimi Laban nitalishikilia hili katika moyo wangu.
Odi shemeji Laban. Shem Laban upo ndani?
Huu ni mzao wa ajabu kweli. Nilikwambia lakini baby, tusije bila kumpa taarifa. Unaona sasa madhara yake.
Kwa ushaanza kunilaumu. Mimi sipendi bwana. Nilitaka tumsurprise.
Basi malkia wangu,
Kwa hiyo tunafanya.
Mimi nadhani tungerudi kwanza nyumbani, tukaendelea na mambo mengine, tukacheck movie kidogo, na then tukitaka kuja tumtaarifu kwanza kabla ya kuja.
Sawa bwana.
Dalili nilizoziona zinatokana na msongo wa mawazo uliokithiri. Inaonekana amekuwa akibeba mzigo mkubwa wa mawazo bila kupumzika. Hali hiyo inapelekea maumivu makali ya kichwa na uchovu wa mwili. Nimempa vidonge vya kutuliza maumivu na kutulia pia kisaikolojia. Kwa muda huu ningemwacha kwanza apumzike, afu baada ya muda fulani mtakuja kumchukua. Kwa ningekuwa nakuomba umsubirie pale, ile hali yake ikikaa sawa, mnaweza mkaondoka naye kwenda nyumbani.
Lakini pia naomba uangalifu wa hali ya juu kwa sababu ni rafiki yangu wa karibu sana. Kwa hiyo naomba muangalie sana.
Usijali Laji, huo ni wajibu wangu. Ndio maana nimekwambia msubirie pale nje, akikaa sawa mtaondoka naye nyumbani.
Sawa, nashukuru sana dokta.
Ehe, vipi? Imekuwaje huko kwani?
Dokta amesema anaendelea vizuri. Hali yake sio mbaya sana. Inaonekana ni msongo wa mawazo. Amekuwa na mawazo kiasi kwamba anapitiliza sasa. Ndio maana imemfanya kuwa katika hali kama ile pale. Lakini anaendelea vizuri. Na dokta amesema tumsubirie hapa. Baada ya muda akiamka na imani atakuwa sawa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona wewe utangulie kwanza nyumbani, ukaandae hata chakula ili anapoamka mimi nije naye mpaka nyumbani aweze kupata chochote kitu.
Sawa.
Niliondoka bila kuaga, machozi moyoni yananizidi. Mji mkubwa hauna huruma, kila kona ni baridi ya dunia. Ndugu walinifungia mlango, wakasema sina nafasi. Natembea gizani peke yangu, natafuta mwanga.
Mimi nadhani ngoja niishie hapa kwa sababu siwezi kufika mbali sana kutokana na jinsi nilivyo hapa. Mimi nadhani unaweza kufika nyumbani salama. Lakini pia cha msingi na cha muhimu, usisahau kumalizia hiyo dawa. Usione umepata nafuu kidogo hivi ukahisi kama ndio umeshapona kabisa. Kuhakikisha hiyo dawa iliyobaki unaimalizia tena kwa umakini sana.
Sawa, naweza kusahau vitu vingine vyote lakini sio dawa.
Kwa sababu najua ni tayari ni kitu ambacho kitanisaidia pia. Kwanza mimi nashukuru sana kwa support yako. Umefanya kitu kikubwa sana na sijui kama usingekuwa wewe angeniokoa nani pale. Umetisha sana. Lakini pia nakupongeza kwa kitu ambacho umekifanya kumrudisha mke wako. Umefanya vizuri sana, maana kama usingemrudisha sidhani hata kama chakula tungekula kitamu kama kile alichokipika. Anajua kupika sana shemeji.
Nashukuru sana ndugu yangu, kwa sababu unajua bila wewe sidhani kama ningefanya hivyo, na sidhani kama leo tungekula chakula kitamu kama kile. Kwa hiyo hizi ni juhudi zako pia, nikupongeze kwa hiyo. Lakini pia tuachane na hayo, sababu kwa wanawake ni mambo ya kawaida sana kupika vizuri. Hivi ni kitu gani hasa ambacho kinakusababisha unafikia kuwa na mawazo makubwa sana kiasi kile? Yaani inaonekana ndani ya kichwa chako umebeba mzigo mkubwa sana ambao unakusababishia mpaka unafikia hatua ya kuzima njiani. Hebu imagine pale kungekuwa hakuna mtu yeyote wa kukupa msaada ama wa kukusaidia, ingekuwaje? Na kwa hali uliyokuwa nayo pale, hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa karibu.
Hata mimi mwenyewe sielewi. Lakini mimi nafikiri ni jambo la kupita tu, imetokea kama bahati mbaya, kwa sababu sidhani kama hii kazi yangu ya udalali kutafuta tafuta vyumba inaweza ikanipa stress kiasi hicho. Ni bahati mbaya tu imetokea.
Basi jitahidi kuwa makini sana, kwa sababu hali kama hiyo ikiwa inakutokea mara kwa mara inakuwa sio nzuri. So jitahidi kupata muda mwingi sana wa kupumzika. Pia hakikisha unakula chakula kwa wakati, maji pia usisahau, kwa sababu wahenga wanasema maji ni dawa, tena ni dawa kubwa sana. Kwa usisahau kuyatumia kwa wingi pia.
Sawa, nitalifanyia kazi.
Basi sawa, mimi ngoja nikuache wewe ukapumzike, kwa sababu unajua nyumbani ni mbele tu hapo. Sidhani kama utachukua muda mrefu kufika.
Labani, mtaa wote wanajua.
Odi. Hivi itakuwa labda nanisikia au kiburi jamani? Au taarifa ninazosikia huko nje kwamba ameoa ni kweli? Odi! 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 Hivi unakubisha hivyo jamani? Odi! Hapa sasa ndo naanza kuamini kabisa. Itakuwa Labani kaoa kweli. Ah! Nikajua maneno ya watu tu, kumbe ni serious. Wakati najua fikra kabisa kazi ya Labani ya dalali, na pia anafanya akiwa ndani, akiwa sehemu yote, lakini mbona leo sielewi jamani? Au ndo hivyo kaniacha? Odi! Ah. Labani, kwani unanifanyia hivyo? Au kisu unajua mimi nakupenda sana. Hivi huyo mwanamke uliompata ananizidi nini? Kama kila kitu mimi ninacho. Sura ninayo ya kupiga picha baba. Umbo ninalo. Kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Ni binadamu gani ambaye hajawahi kukosea? Kosa langu mimi ni dogo tu, lakini unashindwa kunielewa. Kila siku nakuomba msamaha. Kwa nini lakini? Au hujawahi kukosea? Nakupenda labda, naomba unielewe. Fikiria basi hata hisia zangu hata kidogo tu. Ah, ndo nimeamini sasa. Kumbe maneno niliyoyapata mtaani ni ya kweli. Ina maana unaishi na mwanamke kweli? Labani, usifanye hivyo. Mimi nakupenda, nakuhitaji, siwezi kuishi bila wewe. Au unataka nijiue ili ndo uamini?
Nifikirie basi hata kidogo tu babangu, nakuhitaji. Oh, kumbe umenunua na unga. Basi sawa, usijali mpenzi. Namba basi tuingie ndani niende nikakupikie. Na imani kabisa umemisi chakula changu. Baada ya kupika sasa utakula kwanza afu ndo ule. Labani, naomba unisamehe. Najua nimekosea na pia nimeyatambua makosa yangu. Na kupromise kitu kimoja, sitarudia tena. Nakupenda Labani. Nafikira pia na wewe unajua kwamba mimi siwezi kuishi bila wewe. Naomba unielewe babangu, nipo chini ya miguu yako.
Wewe vipi? Ah, toka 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 toka.
Labani bana, fungua mlango. Lakini Labani, kwani unafanya hivyo? Mangapi tumefanya leo hivi? Nimekosea tu kosa moja tu, unashindwa kunielewa. Labani bana, fungua mlango. Ah.
Natembea gizani peke yangu, natafuta mwanga wa kuishi. Usiku nalia kimya kimya, nauliza mbona mimi, lakini sauti ndani yangu inasema usikate tamaa. Natafuta maisha kwenye dunia isiyo na huruma.
Kwanza mwanamke wako ni mtoto mdogo, mapenzi yenyewe bado hajui.
Siku zote siri ya mtungi anayejua ni kata peke yake, na mke wangu ndo mtungi na mimi ndo kata mwenyewe. Kwa kila baya lake, kila zuri lake, madhaifu yake yote mimi ndo ninayeyafahamu na sio wewe. Kwa hiyo hata kama hajui mapenzi, mimi ndo nimempenda hivyo hivyo. Alafu wewe unawezaje kusema kwamba hajui mapenzi na hali ya kuwa hujafanya naye mapenzi?
Hivi Laji, maneno gani unaniambia hayo? Unajua mimi najifikiriaje? Eti kama hajui mapenzi, mimi nimekubali nitaishi naye hivyo hivyo. Kwani mimi nimekuambia mkeo kwani uachana naye? Sijamaanisha mkeo kama eti uachana naye. Nataka unipe nafasi yangu mimi. Okay, mambo yasiwe mengi. Mimi nakuomba ulifikirie kwa kina, uliweke kichwani mwako. Kumbuka mimi ni mwanamke, nimeacha wanaume wangapi huko?
Nimeshalifikiria hilo kwa kina sana, na mara kwa mara nimekuwa nikikwambia kwamba haiwezekani na haitowezekana. Mimi sasa hivi si focus tena na mapenzi, na focus na kazi na maisha pia, kwa sababu kwenye mapenzi nimeshatoka huko, na ndio maana nimeamua kuoa ili mradi niweze kutulia, niweze kuishi na mke wangu. Kwa hiyo kuhusu hilo haitowezekana.
Natembea gizani peke yangu, Natafuta mwanga wa kuishi, usiku nalia kimya kimya, nauliza mbona mimi, lakini
Shit. Yaani nimemfuata zaidi sijui ya mara 8. Bado anaendelea tu kunikazia. Mimi mbona nina kila kitu ndani mwangu? Alafu sina shida yoyote. Au na kasoro gani? Na mwanamke wake kwanza kwani ana nini? Ila Raji, nitadili na wewe, nitahakikisha nakuwa na wewe. Maana sio kawaida.
siku nalia kimya kimya, nauliza mbona mimi, lakini sauti ndani yangu inasema usikate tamaa. Natafuta maisha kwenye dunia isiyo na huruma.
Nyumba zipo mbili, vyumba viwili na sebule, lakini vyoo vipo ndani.
Kama nitaumia, nikianguka nitasimama, machozi
Sawa, wewe umejipangaje? Labda una hela ya kulipia miezi mingapi?
tafuta maisha, na siku moja nitashinda.
Ukishaviona ndo tutaweza kuongea vizuri. Basi sawa, hamna shida. Leo jioni ufike basi, usiniangushe, maana mimi mwenyewe na mambo mengi kweli, si unajua tena. Utavipenda kweli, yani ni vizuri. Ya, hata kama una familia pale pako fresh kabisa, hakuna usumbufu wa aina yoyote. Ni nyumba mbili ambazo zipo ndani ya fence zote na ni sehemu moja. Kwa hiyo hakuna purukushani yoyote ile. Ah.
Naongea na simu mpaka nimejishuku kwa nini nimekusimamisha. Samahani, nimekusimamisha hapa. Kiufupi mimi nina kila kitu ndani kwangu. Lakini Raji, kila ninavyomfuata kumwambia hisia zangu, ni msimamo wake ni mmoja tu. Hajawahi kunikubalia hata siku moja. Yaani ni anakaza kama sio mtoto wa kiume. Hivyo basi nimekusimamisha hapa, nataka unisaidie.
Yaani wewe ndo unampenda Raji, sio? Okay. Ina maana haujui kwamba Raji ni mwanaume wa mtu? Yaani inamaanisha na mke wake, hujui hilo? Na ni kwa nini umenisimamisha hapa kuniambia jambo kama hilo? Unataka nikusaidieje?
Nalijua aliniambia, lakini sijali kuhusu mwanamke wake, ila nilishamwambia akae na mwanamke wake, mimi nitakuwa na yeye, tutafanya mambo yetu kwa siri. Mke wake hatojua chochote. Hivyo basi itakuwa ni rahisi wewe kwenda kuongea naye. Kwa hiyo naomba unisaidie kwa hilo.
Ila wanawake wa 2025 au 26. Sasa sawa, lakini kiufupi huwezi kupata msaada wowote kwangu. Mimi siwezi kukubali kuhesabika kama mvunja ndoa za watu. Sijui unanielewa vizuri. Na isitoshe, mke wa Raji mimi ni rafiki yangu sana. Yaani tumezoeana kiasi kwamba ni zaidi ya ndugu sasa, japo ni mashemeji. Tunataniana katika hili na lile. Nawezaje kwenda kumshawishi mume wake ambaye ni rafiki yangu aweze kutoka na wewe? Yaani amsaliti. Wewe unaona ni kitu ambacho ni cha kawaida, lakini sio kawaida. Siwezi kufanya ujinga kama huo mimi. Unanionaje kwanza?
Alafu wewe ni mtoto wa kiume, mtoto wa kiume waga ongeagi sana. Mambo yasiwe mengi. Niambie nini unataka, kiasi gani cha pesa unahitaji ili unifanyie kazi yangu.
Yaani mimi nikwambie nataka shilingi ngapi, si ndio?
Yeah.
Utaweza kunilipa? Lakini huu ni upumbavu kabisa. Unajua mimi nilihisi labda umenisimamisha hapa kwa ajili ya kitu ambacho labda kitakwenda kunijenga. Kumbe ni upumbavu kama huu. Yaani laiti ningejua umenisimamisha kwa ajili ya kuniambia kitu kama hiki, nisingekubali hata kusimama. Kwanza wewe mwanamke unapata wapi ubavu wa kumtongoza mwanaume? Ha? Ina maana hauna haiba ya kike wewe. Hauni mwanamke mwanaume, tuambiane tujue. Kiufupi siwezi kukusaidia.
Tafuta maisha kwenye dunia isiyo na huruma. Tafuta maisha hata kama nitaumia nikianguka.
Shoga, safari ya wapi tena? Maana mimi naelekea huko kazini kwenu.
Sasa hivi mimi naelekea nyumbani.
Oh, kuna nini tena ndugu yangu? Wakati ndo muda wenyewe wa kazi hapa kupiga hela.
Ni kweli, huu ni muda wa kazi. Lakini leo ni weekend. Kwa hiyo sasa hivi naelekea nyumbani niende nikapumzike. Kesho mapema naingia kazini asubuhi.
Hapo sijui nafanyaje kwa sababu nilikuwa na hamu na samaki.
Labda uende magengeni kwingine ukaangalia.
Hapana, usijali. Tunaweza tukaondoka wote. Au unaonaje?
Ngome gerisha la kula samaki.
Sasa mimi nitafanyaje? Hebu twende bana. Ah, shemeji, wewe wakunifanyia hivi mpaka naanza kusikia maneno kwa watu. Hivi serious, rafiki yako anaishi na mwanamke unashindwa kunipigia simu? Au ndo ushani block ndugu yangu? Tuambizane.
Hapana, mimi nadhani ningekwambia kila kitu ambacho kinaendelea, lakini hata hivyo wewe simu yako haipatikani.
Oh, samahani, nilibadilisha line. Lakini shemu, kama itakuwa eti rafiki yako anaishi na mwanamke kweli, nitaumia sana. Kwa sababu hata jana nimeenda kwake, kakataa kabisa tusiingie ndani. Namuongelesha, lakini kama vile hayupo na mimi kabisa. Anisikilizi kama zamani. Yaani kama vile mimi nilikuwa napiga tu kelele. Imagine shame, nampenda sana Laban. Yaani nipo tayari kutoa kila kitu nimpate mpenzi wangu. Naomba ufanye kitu shame. Nimejitahidi kuomba msamaha, lakini nimeona wewe ndio unaweza ukanisaidia.
Nilikuwa na uwezo mkubwa sana kukusaidia pale wakati ulipokosea, lakini sio kwa sasa. Ni kweli Labani kwa sasa anaishi na mwanamke, lakini yule mwanamke ambaye anaishi naye hana mahusiano naye, ni watu wa kawaida kabisa. Yule ni binti ambaye amemsaidia kutoka mtaani, kaamua tu kumsaidia kama msamaria mwema, amemstiri pale na amemtafutia kazi. Kwa sasa hivi yule binti anajishughulisha, lakini sio kama hivyo jinsi ambavyo umesikia wewe mtaani kwamba labda ana mwanamke sijui anaishi naye sijui ana mahusiano. Hapana, ukweli mzima ndio upo hivyo.
Shem, inakuwaje wanaishi sehemu moja, jinsia mbili tofauti? Uliona wapi wewe? Yule ni mwanamke, labda ni mwanamume. Nafikiri unajua kabisa kwa rafiki yako kuna kitanda kimoja, hamna godoro nyingine ambayo tunaweza kusema labda atamwekea chini, na ni singo chumba. Inakuwaje wanakaa sehemu moja, jinsia mbili tofauti? Au mnaniletea movie jamani? Nisikilize shemeji yangu, naomba unisaidie. Nampenda mwanamume wangu mimi.
Desturi na principle ya Tanzania ndivyo ambavyo tunaamini hivyo, lakini ukweli ni kwamba hawana mahusiano, japokuwa wanaishi chumba kimoja ama sehemu moja, lakini hawana mahusiano ya aina yoyote. Lakini kama ingekuwa ni nje, nchi za watu huko, yani hapa nazungumzia Ulaya huko Marekani, hawezi kuhisi kitu cha kipumbavu kama hicho. Lakini kwa sababu ni hapa kwetu, desturi yetu na ruhusu kuhisi ama kuzungumzia kitu kama hicho. Lakini pia shemu, usijisahaulishe, wewe ndio chanzo na sababu kubwa ya Labani yeye kufanya hivyo.
Hata kama ikija kutokea kwamba amekuwa na mahusiano na yule binti, ni halali na mimi siwezi kulaumu kuhusu hilo, kwa sababu wewe ndo sababu. Laiti kama usingemsaliti na kumuonyesha mapenzi ya hadharani na mwanaume mwingine, sidhani kama yeye angefanya kitu kama cha hivyo.
Nakiri nilikosea, lakini naomba ukanisaidia kuomba msamaha. Nadhani wewe unaweza kukuelewa zaidi. Naomba unisaidie shemeji yangu. Siwezi. Nampenda sana mwanamume wangu. Yaani bila yeye sifanyi chochote. Sasa hivi mpaka kazini siingii kwa ajili yake.
Labda nikukumbushe kwa kukujazia kitu tu kwamba ndoa ama mahusiano ni ya watu wawili tu. Akiongezeka watatu, huyo ni shubiri. Mimi sitaki kuwa chanzo ama sababu kwenye mapenzi ya watu wa aina yoyote wale. Kwa hiyo naweza nikaenda kukuombea msamaha, mkarudiana labda, ama ikatokea kitu chochote kile, mimi baadaye nikaja kuonekana mbaya. Kwa hiyo sihitaji kuonekana hivyo. Shem, uwe na siku njema.
Wewe sikiliza. Usiniletee machozi yako hapo kazidi kuendelea kunitia nuksi na mikosi katika biashara yangu. Sikiliza. Kama una pa kwenda, rudi huko huko ulipotoka. Hebu tembea. Sikuwahi kufahamu kama yule binti ni jirani yangu. Lakini hata hivyo najilaumu sana kwa nini nilimkosea. Ila ninachoshukuru nilimuomba msamaha na amenisamehe. Najikuta najutia sana kwa hili nililofanya. Lakini pia kuna kitu nimejifunza katika maisha yangu. Sitakuja kumdharau mtu aina yoyote yule. Haijalishi awe tajiri au maskini, anacho au hana, awe mkubwa awe mdogo. Binadamu wote sisi ni sawa.
Ya, safi sana. Yaani katika siku ambazo huwa ninafurahi ni siku ambayo napoona mtu amejifunza kupitia makosa yake. Lakini pia wema ni fadhila. Unapotenda wema, hata Mwenyezi Mungu kuna nafasi kubwa ya kukuzidishia katika riziki zako. Unapotenda wema au ubaya, huwezi kujua unayemtendea ni nani yako kwa kesho. Usitende wema kwa kufikiria labda au kujiuliza maswali kwamba napotenda wema nafaidika nini. Itakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu malipo ya wema sio ya hapo hapo. Utakuja kuenjoy tu baadaye.
Ni kweli unachosema Laban. Na ndio maana nilipogundua kwamba nimemkosea yule binti, nilimuomba radhi. Lakini pia ninachoshukuru amenisamehe, afu isitoshe ni mtu ambaye niko naye karibu kwa sasa. Kwa sababu nilikuwa najiuliza muda mrefu kama Mwenyezi Mungu asingeamua kutukutanisha, Sijui hata ningempata wapi. Alafu kitu kingine, tunaishi naye vipi sasa pale? Au ndo shemeji?
Au masala bwana. Hamna, mimi nimeamua kumsaidia tu. Naishi naye tu kama rafiki yangu ama dada yangu. Yaani nimemsaidia tu, akishapata maisha vizuri, akijua anaweza akapanga, akajihudumia yeye mwenyewe, chakula anapata, ataondoka tu mwenyewe. Kwa hakuna uhusiano wowote kati yangu mimi na yeye.
Lakini wewe ni wa kiume na yeye ni wa kike. Unadhani nitashindwa kuwa na wasiwasi hapo?
La wanadamu, sijui tulikalilishwa na nani. Kwani mbona baba anaweza kalala na mwanae chumba kimoja hata kama ni wa kike na asifanye chochote?
Baba na mtoto. Baba ile ni damu yake. Lakini wewe hauhusiani naye yule binti hata nywele.
Basi tuseme ni talanta ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia kwamba ninaweza nikamsaidia mtu kwa moyo wangu wote. Yani nia yangu ni kumsaidia tu, sio kitu kingine.
Ah, ni sawa. Tuachane nao lakini. Vipi lakini mambo mengine?
Mambo mengine yanaenda kama hayaendi, si unajua tena hali yenyewe hii ya uchumi.
Kila siku afadhali ya jana.
Yeah.
Natafuta maisha kwenye dunia isiyo na huruma.
Leo nimekutana na memes mtandaoni inasema kwamba 99% ya watoto zetu huwa wanafuata akili kutoka kwa mama zao. Wewe unakubaliana na hilo?
Yeah. Kwa sababu gani? Mama ana muda mwingi sana wa kukaa na mtoto.
Okay. Lakini vipi kuhusu Feti? Wewe una mpango upi naye? Yaani umeshaamua kumwaga kabisa, kumsahau au inakuweje hapo?
Feti. Kusema ukweli, yule mwanamke sihitaji kusikia hata jina lake masikioni kwangu. Kiufupi, sihitaji mahusiano kwa sasa hivi. Kama ni maisha ninayo, nachokitafuta ni maisha mazuri, sio mapenzi. Na hata kama ikitokea labda nahitaji kuwa na mahusiano, sio kwa Feti.
Nimeongea na Feti leo. Amedai kwamba nije kumwombea msamaha kwako. Inavyoonekana ameyatambua makosa yake kwa kiasi kikubwa sana, na kiufupi anahitaji kurudiana na wewe.
Kwa hiyo hata jana wewe ndo uliyeongea naye ukamwambia kwamba pale nyumbani kwangu naishi na binti. Maana alikuja akanisumbua sana, napiga kelele kama mwenda wazimu.
No, mimi nawezaje kufanya hivyo? Sijaongea naye kuhusu kwamba wewe unaishi na mwanamke pale nyumbani kwako. Hapana. Nilichoongea naye mimi ni kwamba anahitaji kurudiana na wewe na mimi nije kumwombea msamaha kwako.
Ah, achana naye huyo. Mimi kwa sasa hivi maisha ninayo. Nachokitafuta ni maisha mazuri, sio mapenzi. Na hata kama ikitokea labda nahitaji kuwa na mahusiano, sio kwa Feti. Wewe kabisa unajua yule mwanamke ni kichwa maji, nawezaje kumrudia? Hebu achana naye bwana.
Sawa? Umeshaongea wewe, mimi ni nani nipinge sasa? Lakini kuna jambo ambalo nataka nikushirikishe. Yaani kama kuna ving'ang'a, basi yule ni king'ang'a plus. Yaani amekuwa too much sana. Yaani anahonga sana, anamwaga hela kama hazioni. Wewe unashauri nini kuhusu hilo?
Yaani Raji bwana. Wewe si una mke lakini hizo habari sio za kuzungumzia hapa. Kumbuka hapa tupo nyumbani kwako. Itakuwaje tukiwa tunaliongelea afu mke wako anatokea? Si kesi? Ni bonge la kesi kubwa. Lakini cha kufanya kwa sababu wewe umeoa, achana na hayo mambo. Acha tamaa. Tulia na mwanamke wako, tafuta maisha.
Basi sawa, siombe ushauri ndugu yangu.
Binti, samahani kidogo.
Abe baba.
Vipi binti mzima?
Ya, mimi mzima.
Unaendeleaje sijui na hali?
Salama.
Kwa majina naitwa Bwana Hemedi hapa. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mi naitwa Pia.
Mimi nimefurahi kufahamiana na wewe. Lakini mimi naishi mtaa huu hapo bondeni hapo. Nina ofisi zangu Kariakoo Supermarket 6. Lakini changamoto iliyopo, wafanyakazi wangu wananisumbua. Kwa hiyo natafuta mfanyakazi ambaye amesoma vizuri au anajua mahesabu. Lakini kwa wewe ninavyokuona, nahisi kama unaweza kufanya kazi kwenye ofisi zangu. Sasa sijui unasemaje juu ya swala hili.
Ni kweli mimi nimesoma. Shida ni kwamba vitambulisho nimeviacha mkoani. Sijui inakuweje hapo.
Kuhusu swala la vitambulisho, hilo halina umuhimu sana. Mimi ninachohitaji ni utendaji wako wa kazi, uwe mzuri na uwe mwaminifu.
Mimi nyumbani naishi na kakaangu. Naomba namba yako ili nikifika nyumbani muwasiliane.
Basi sawa, hamna shida. Naomba usiniangushe basi.
Sawa.
Yaani mtu unakuta unamtafutia nyumba lakini bado analeta masiara. Anakuhangaisha wewe, unafanikisha kuipata nyumba lakini bado ana mambo ya kitoto kabisa. Mimi nachoka yani.
Pole. Hizo ndo changamoto za kazi. Laban, leo nimekutana na bosi mmoja akidai kwamba ana supermarket yake Kariakoo. Alikuwa anahitaji apate mfanyakazi wa kumsaidia. Amesema wafanyakazi wake wanamsumbua sana, hivyo alikuwa anahitaji aniajiri. Ila nimechukua mawasiliano yake, nimemwambia kuna mtu naishi naye.
Wow. Ni habari njema sana kwangu hizo. Lakini vipi kuhusu malipo? Anakulipaje labda?
Kuhusu malipo sijaongea naye. Kwa hiyo ukishaongea naye wewe, Nesa atakupatia maelekezo yote.
Ah. Basi sawa, jambo zuri. Laiti kama Feti angelikuwa mwanamke mzuri kama huyu, nisingemwacha hata kwa mboko. Kacheki. Cheki. Sawa.
Baby, sasa unaenda wapi? Please baby, nakuomba usiondoke. Siwezi kuendelea kuishi peke yangu bila wewe. Bado nakupenda sana mke wangu. Nakuomba usiondoke please. Nakupenda mke wangu, usiondoke.
Sweetheart. Sweetheart. Shida nini?
Hamna kitu. Nahisi itakuwa ni ndoto tu.
Unaelekea wapi huko?
Naelekea dukani mara moja.
Ah, sawa. Kwa sasa nashukuru. Nimepata kibarua. Niko saluni. Mimi ni kinyozi. Kwa hiyo hata zile changamoto zile nadhani kwa sasa hivi zimekata. Mungu anazidi kujalia heri. Lakini samahani kwa kupotezea muda wako. Lakini nilikuwa naitaka nafasi kwa muda mrefu sana ili niweze kuyazungumza haya moyoni mwangu. Kiukweli nilikuwa nakufikiria sana katika hisia zangu, na nilitamani siku moja nikufikishie haya moyo wangu. Nimejikuta na kuelewa sana. Nilikuwa natamani siku moja tungekuwa na mahusiano ya kimapenzi. Kwa ufupi, nimetokea kukupenda sana. Na nahitaji kuwa na wewe kimapenzi. Na isiwe ni mwanamke wa pekee sana katika maisha yangu. Sijawahi kukutana na mwanamke mwenye uzuri wa nafsi kama wewe. Na na imani ukiwa na mimi hautojutia kabisa katika maisha yako yote. Nitakupenda kwa moyo wangu wote.
Masala, nashukuru kwa kuona uzuri wangu. Alafu pia asante kwa kunipenda. Mimi nina mpenzi wangu, tunapendana sana. Sitarajii kumwacha wala kumsaliti. Hivyo basi tafadhali, ngoja mimi niwahi gengeni.
Yaani maneno yote matamu nilompatia ananilipa asante.
Niliondoka bila kuaga, machozi moyoni yananizidi. Mji mkubwa hauna huruma.
Ya, karibu sana, lakini pia ningetamani kujua ofisi zako zipo sehemu gani?
Mimi ofisi zangu zipo Kariakoo Mnazi Mmoja.
Ah, Mnazi Mmoja. Okay. Na vipi kuhusu malipo, labda mshahara ni kiasi gani?
Mshahara ni 200,000, ila nauli ni juu yake.
200,000. Kama ni 200,000, ni bora tu aendelee kuuza dagaa mtaani, japokuwa zinamuingizia kiasi kidogo sana cha pesa. Lakini kama una nia kweli ya kupata mfanyakazi, yupo anafanya kazi vizuri kwa kujituma. Hata mimi namkubali kwa asilimia kubwa sana.
Basi sawa, hamna shida.
Na vipi kuhusu chakula?
Kuhusu chakula ni juu yangu mimi, kuanzia chai asubuhi mpaka chakula cha mchana, ila ikifika jioni atarudi zake nyumbani.
Ah, hapo sawa sasa.
Bosi wangu, shikamoo.
Marahaba binti yangu, jambo?
Jambo za kwako?
Salama, vipi hali?
Kwema, karibu.
Nimeongea na bosi wako kwa urefu zaidi. Alikuwa anadai anahitaji kwa mwezi awe anakulipa 200,000. Nauli juu yako, chakula juu ya ofisi. Lakini mimi nimeona sio sawa. Huo utakuwa ni unyonyaji. Kwa sababu haiwezekani mwezi mzima kuanzia tuseme kila siku unaamka saa 11 kujiandaa mpaka kukuche uondoke ufike ofisini. Jioni kurudi hapa unafika saa 2 usiku. Alafu eti baada ya mwezi unalipwa 200,000. Bado nauli unajitegemea we mwenyewe. Na maana tuseme hapo utakuwa unapata labda 150,000. Nikaona sio sawa kabisa, nikamkazia. Kwa mwisho makubaliano yetu yamekuwa kwamba kwa mwezi atakuwa anakulipa 250,000.
250,000 nitakuwa nalipwa mimi?
Sasa unaona pesa kubwa hiyo? Lakini pia mimi nafikiri kesho unatakiwa uende kazini kama kawaida. Si unanielewa? Nenda ufanye kazi kama kawaida, ikifika jioni umuage bosi wako, mwambie kwamba umepata kazi nyingine ambayo ni kubwa zaidi ya ile. Lakini pia cha muhimu ambacho hupaswi kukisahau hata kwa dakika moja ni kumshukuru. Japokuwa ulikuwa unapata kiasi kidogo cha fedha. Kwa hiyo shukrani ni muhimu kuliko chochote. Nilikwambia heshima ni mtaji mkubwa kuliko pesa.
Sawa, nimekuelewa. Lakini Laban, kwani wewe yule bosi unamwamini? Maana naogopa asije akanifanya kitu chochote kibaya.
Namwamini mpaka nimekubali wewe uweze kufanya kazi kwake. Ina maana ni mtu ambaye namfahamu, japo sio kivile, lakini yule hawezi kukufanyia kitu chochote cha tofauti. Kwa hiyo mimi nafikiri kuwa na amani. Tenga basi hicho chakula tule.
Sawa.
Tule kwanza, mimi nataka nilale mapema maana kesho kuna nyumba natakiwa niende kuiangalia. Kwa hiyo ukihitaji kuangalia TV hapo wewe tu.
Natafuta maisha, hata kama nitaumia, nikianguka nitasimama, machozi hayataniua. Natafuta maisha, na siku moja nitashinda.
Nimemwagiza anko wangu pikipiki kwa sababu kazi unaofanya ni hatari sana, mabati yanaweza kukuumiza. Kwa hiyo nakupa hii pikipiki ili ufanyie kazi. Maamuzi ya kwako, utafanya mwenyewe kazi, utamtafuta mtu, utajua mwenyewe. Lakini mimi sihitaji malipo yoyote yale, ni moyo wangu tu na mapenzi yangu kwako. Kazi yako ya kuwezeka ni ngumu sana, mimi sipendezwi nao.
Raji, vipi kwani? Mbona umekaa kimya?
Mimi sipo tayari kukubaliana na swala lako kwa sababu nampenda sana mwanamke wangu.
Unamaanisha nini kusema hivi? Kwa nini kila siku mimi nimetafuta pesa, hujui nimezitoa wapi? Nimeagiza pikipiki, yote nimekuletea wewe. Unaona mimi ni mpumbavu sio? Tena sikiza nikwambie, usinipande kichwani. Raji, samahani. Nimekuongelea kwa sauti, lakini hayo yote kwa sababu naumia. Sawa, najua una mke, najua mnapendana. Nipe basi nafasi na mimi. Hii ni zawadi yangu mimi. Sio kama eti nimekupa wewe eti utanilipa. Hapana. Kwa nini eti unasema unaniambia kabisa hutaki kuichukua? Nimetumia pesa, kumbuka.
Naomba unisikilize kwa makini. Nitakuwa tayari kukubali ofa yako, lakini kwa masharti kadhaa. Nahitaji kadi ya pikipiki iwe na jina langu na kila kitu kinahusiana na pikipiki kiwe chini yangu. Sharti la pili, sihitaji tuwe na mawasiliano yoyote yale ambayo yanaashiria mimi na wewe ni wapenzi, hasa nikiwa nyumbani kwangu, labda kama nikiwa kwako ama nikiwa nimeonana na wewe, ndipo utakaporuhusiwa kuniita baby, sweet au vyovyote vile ambavyo utakavyokuwa unataka. By the way, kama ikitokea umenimiss na unahitaji kuwasiliana na mimi pindi sipo kwako, basi tutawasiliana mimi na wewe kama kaka na dada na sio kama mtu na mpenzi wake.
Sawa, nitafanya kama moyo wako unavyotaka.
Nimeshtuka sana kuona simu yako. Lakini hata hivyo nimechelewa kwa sababu ya busy busy, niko namalizia kazi pale ofisini. Ila nimeitikia wito.
Oh, umefanya jambo la maana sana. Karibu. Nimefikiria sana ombi lako. Nimekubali. Kuanzia leo mpaka sasa hivi tunapoongea tuwe wapenzi. Na hata kifaa zaidi unitambulishe kwa mama mkwe.
Unajua toka nimeanza kuingia katika mahusiano ya kimapenzi sijawahi kabisa kuwaelewa nyie viumbe mnaoitwa wanawake, na wala sijajua mnahitaji nini katika maisha yenu. Anyway, sikiliza Feti, mimi kwa sasa hivi akili yangu inalenga maisha tu na sio mapenzi. Japokuwa mwanzo nilikuwa nakuhitaji, nilikuwa nahitaji mapenzi kutoka kwako, lakini nikayakosa. Kwa sasa hivi hapana. Mimi natafuta maisha kwa sasa na sitafuti mapenzi. Utanisamehe kwa hilo.
Hivi Unajua sikuelewi. Unamaanisha unitaki au unamaanisha nini? Yaani sijakuelewa vizuri. Eh? Yaani sikuelewi. Yaani mimi kutenga muda wangu kupigia simu nije kukaa hapa. Au umemaanisha nini?
Kwa upande wako uko sahihi sana. Ila kwa upande wangu mimi ushachelewa. Alafu hakuna kitu kizuri kama kwenda na muda. Laiti kana kwamba Watanzania na Waafrika wote kwa ujumla tungekuwa tunaenda na muda, basi na imani tushafika mbali kimafanikio. Na muda huo huo ambao wewe ndio uliopoteza kipindi ambacho mimi nakuhitaji. Hivyo basi umechelewa, siwezi kuwa na wewe tena.
We mkaka, unamaanisha unitaki?
Na imani kama mtu mwenye akili zake timamu na anajua nini anachomaanisha, basi utakuwa ushanielewa. Sina muda wa kujielezea sana kwako. Hata hivyo bado unanichelewesha. Kama hauna kipya cha kuzungumza, naomba niende kwa sababu nina kazi nyingi sana za kufanya. Uwe na siku njema.
We mkaka, au mimi ndo nina mikosi? Ee Mungu, naomba unisaidie. Kila mwanamume anitaki, au kisa mavazi navaa vibaya, sijistiri kama wanawake wengine.
Hayataniua, natafuta maisha na siku moja nitashinda. Barabara hazinijui, watu hawajali jina langu, lakini moyo wangu naamini kesho yangu bado ipo. Kuna mkono wa huruma ulininyanyua nilipoanguka, nikajua bado kuna wanaojua maana ya
Wewe tena, mbona upo nyumbani muda huu wakati ni muda wa kazi? Nilitegemea utakuwa kazini sasa hivi.
Ni kweli kabisa, nitakiwa kuwa kazini muda huu, lakini leo bosi ameenda kuchukua mzigo kule, amekosa kabisa. Yaani wavuvi leo wamekosa samaki, hata dagaa mchele wenyewe wamekosa. Alafu kingine, nimemwambia bosi kuhusiana na kazi niliyopata, kanielewa kabisa, maana bosi wangu ni mwelewa.
Basi sawa, hamna shida. Utakuwa umenisubiria sana. Kuna kitu nilifikiria hapa, kwa sababu mimi nina simu mbili. Nataka nikuachie moja hii kwa ajili ya mawasiliano. Si unajua ukianza kazi kule ni mbali, kwa hiyo lazima tuwe tunawasiliana. Itakusaidia.
Laban, kweli?
Shika bwana simu.
Lakini imeingia password.
Njoo huku ndani nikutolee.
na siku moja nitashinda. Barabara hazinijui, watu hawajali jina langu, lakini moyo wangu naamini kesho yangu bado ipo. Kuna mkono wa huruma ulininyanyua nilipo.
Laban, kabla sijaondoka, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Nililetwa kukusaidia tu, sikujua moyo wangu ungechagua wewe.
Samahani kama nimekukwaza kwa hicho nilichokwambia, maana nimeona kukaa nacho moyoni kitaniumiza sana. Laban, mimi naenda kazini, tutaonana nikirudi.
Nilisema moyoni nisizidishe mazoea, lakini kadri siku zilivyoenda nikazoea sauti yako. Kumbe ndani yangu kulikuwa na siri, moyo wangu ulikuwa ukiniambia nakupenda kimya kimya. Kumbe hata moyo wako unasema hivyo. Nakupenda binti, pia una tabia nzuri, unajitambua. Naahidi kukupa furaha, nitakulindia moyo wako milele. Nakupenda binti, pia wewe ni tofauti kuliko wote. Naahidi kukupa furaha, usiogope, nipo kwa ajili yako.